Tujadili tatizo moja ambalo linaathiri uzazi kwa kiwango kikubwa sana, hasa kwa wanawake. Ni tatizo ambalo lipo kwa wanawake wengi sana na ni miongoni mwa matatizo ambayo yanawasababishia kuchelewa kupata watoto ama kutopata kabisa. Tatizo la kutokwa na maziwa mara kwa mara, yaani manyonyo yanakuwa yanatoa maziwa mara kwa mara bila sababu. Unakuta mdada wa watu amekaa zake, anakuja kuchunguza chuchu, kuna maziwa yametoka, au amelala ameliminya kidogo tu maziwa yametoka. Ni tatizo ambalo of course linaathiri hadi saikolojia ya mwanamke by the way, na anakuwa anapoteza ile kujiamini hasa kwa watu. Sasa hili tatizo linasababishwa na mambo mengi sana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikasababisha hili tatizo, kwanza ni matumizi ya baadhi ya dawa, zile dawa ambazo zinatibu matatizo ya akili kwa ufupi, lakini dawa ambazo zinatibu matatizo ya blood pressure ama shinikizo la damu. Vile vile zile dawa za maumivu kundi la opioids kama vile tramadol, zinaweza zikasababisha hii prolactin ikazalishwa kwa wingi na hatimaye maziwa yakazalishwa kwa wingi. Lakini kama hautumii hizi dawa ambazo tumezitaja, yawezekana una shida ya tezi ya thyroid ambayo ipo hapa kwenye shingo yako, haifanyi kazi ipasavyo. Kitaalamu tunaita hypothyroidism. Yaani tezi yako inakuwa inashindwa kufanya kazi kwa ufanisi ambao unatakiwa. Ukiwa na hiyo changamoto, inakusababishia hii shida ya kuzalishwa kwa prolactin kwa wingi ambayo inasababisha secretion ya maziwa ama kuzalishwa kwa maziwa. Na hii ni miongoni mwa changamoto ambayo wanawake wengi ndio inawasumbua, hypothyroidism, kwa sababu ni moja ya matatizo ya hormonal imbalance. Lakini pia changamoto nyingine ni stress. Stress inasababisha cortisol level ina rise, lakini pia inasababisha overall hormonal imbalance, mvurugiko wa homoni ambao mwisho wa siku utasababisha hata hii prolactin pia, kiwango cha prolactin hormone mwilini kikaathiriwa, na ikitokea kimeathiriwa kwa namna ya kwamba prolactin inakuwa ni nyingi sana inazalishwa, basi ujue na mwanamke atapata hii changamoto ya kutokwa na maziwa muda mwingi. Lakini pia mimba na kunyonyesha. Kama mwanamke ana mimba au ananyonyesha, hii prolactin inatengenezwa kwa wingi sana kama sehemu ya biology ya kawaida ya mwili. Kipindi cha ujauzito inatengenezwa kwa wingi kujiandaa, na mtoto anapozaliwa lazima iwe kwa wingi kuhakikisha kwamba mtoto anapata maziwa ipasavyo. Na kuna watu wengine sasa hii shida inaweza ikaendelea hata baada ya yeye kumaliza kufanya ile breastfeeding ama kunyonyesha, vitu ambavyo vinatokea. Vile vile hii changamoto ya prolactin kuwa nyingi ama maziwa kutoka kiwango kikubwa, kama umehangaika sana kutumia dawa bila mafanikio, dawa unazotumia pia zinaweza zikakusababishia. Mfano dawa za uzazi wa mpango, zile hormonal contraceptive pia zinachangia ili tatizo kuwa kubwa. Ukienda hospitalini kwa sehemu kubwa sana utapewa hizi dawa, mfano Cabergoline ni dawa ambazo utapewa, hizi bromocriptine utapewa kwa ajili ya hizi changamoto. Lakini hizi dawa pia unapozitumia zinaongeza ukubwa wa tatizo indirectly. Kwa hivyo ni unatakiwa kuwa makini sana na dawa unazotumia na approach ya matibabu unayotumia. Lakini kitu kingine ambacho huwa hakitazami kwa kiwango kikubwa sana, hasa kama umetumia njia nyingi sana kupambana hizi changamoto tulizosema, umejitahidi kupambania hormone imbalance yako, umejaribu kupambania hiyo hypothyroidism, umejitahidi kuachana na mambo ya stress, umeacha kunyonyesha kwa muda mrefu na hautumii dawa nyingine yoyote, hautumii uzazi wa mpango, basi inawezekana una kitu kinachoitwa prolactinomas. Yaani huu ni uvimbe ambao upo kwenye tezi ya pituitary. Hii tezi ikivimba inasababisha hii kitu tunaita prolactinoma. Yaani kunakuwa na excess production ya prolactin. Prolactin inazalishwa kwa kiwango kikubwa sana na inakupelekea hii changamoto ya maziwa kutoka muda mwingi. Sasa moja kati ya njia nzuri ya kuchunguza kama una hii changamoto ya uvimbe kwenye pituitary ni kufanya pituitary MRI. Kufanya MRI kwa ajili ya kucheki ile uvimbe kwenye ile pituitary. Hiyo ndio njia pekee ya kugundua kama una hii changamoto. Na wanawake wengi wao wanasumbuka sana sana kwa muda mrefu, na wengine unakuta anaishia kukata tamaa kwa sababu vipimo vinakuwa vinaonyesha homoni ziko sawa, sijui thyroid iko sawa, Kila kitu kiko sawa, pengine unakuta anasumbuliwa na uvimbe kwenye hizi pituitary. Sio rahisi kudetect na sio rahisi kuona kwa vipimo vya kawaida. Kwa hivyo kama unasumbuliwa na hii changamoto ya kutokwa na maziwa muda mwingi, yani overproduction ya prolactin, unaweza ukajaribu kufanya check up ya hivi vitu ambavyo tumevisema, kucheki uvimbe kwenye pituitary, kuangalia kama una dawa yoyote unatumia katika dawa tulizozisema, kuangalia thyroid function yako inafanyaje kazi, tezi ya thyroid, lakini kujiangalia tu mwenyewe, je, uko free from stress ama kuna stress au kuna vitu vinavyokusumbua ambavyo vinakusababisha kuwa na stress muda mwingi. Lakini kama una maradhi mengineyo, mfano matatizo ya figo, matatizo ya ini, lakini matatizo ya uvimbe pia kwenye kizazi yanaweza kukusababishia hizi changamoto. Sasa kama una hii changamoto, moja kati ya mambo ambayo huwa yanasababishwa na hii shida ya kutokwa na maziwa muda mrefu ni kushindwa kupata ovulation, yai kushindwa kupevuka, lakini pia kushindwa kutengenezwa kwa estrogen. Prolactin na estrogen huwa zinaenda sambamba, mmoja akiongezeka mwingine anapungua. Na estrogen ndio inahusika na kupevushwa kwa yai, lakini pia inaweza, manake ukishakuwa na hii shida ya prolactin hata unakuwa mkavu sana sehemu, uke unakuwa mkavu sana, unakuta hauenjoy, unaweza kuwa unaambatana na maumivu. Lakini pia hamu ile ya sex pia huwa inapungua kwa sababu estrogen ndio huwa ina play part kubwa sana. Lakini pia unakuta hata ukipata ujauzito ni rahisi sana ujauzito kuharibika kama una hii changamoto. Kwa hivyo prolactinemia ni shida ambayo ni ipo, ni challenge ambayo ni very serious kwa wanawake, ingawa inachukuliwa poa kutokana na sababu zake. Kwa sehemu kubwa unakuta sababu zake sio rahisi kuzi pinpoint, hasa kama shida imetokana na matatizo kwenye hii tezi ya pituitary. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kufanya uchunguzi wa kina, nini kimekusababishia hili tatizo. Baada ya hapo ni kutafuta njia sahihi ya kutibu hili tatizo. Matibabu yanaweza yakahusisha thyroid treatment, yanaweza yakahusisha surgery ama upasuaji kama shida imetokea kwenye pituitary ule uvimbe, ama lifestyle modification, ile lifestyle, mtindo wa maisha yako kabadilika, ama baadhi ya dawa zinaweza zikatumika za kisasa kupambana na hii shida yako, ikiwemo bromocriptine. Hope utakuwa umeenjoy sopo kwa wakati mwingine. Bye bye.